Hamna mdogo wangu. Nilikuwa namsogeza hapo.
Hebu niangalie usoni kwa umakini. Madede, kwa macho ya kawaida utajiona kwenye mboni zangu, ila macho yangu pekee yanaeleza jinsi nisivyokuwa madhubuti kwako. Mwili wangu huwa unaishiwa nguvu pindi ninapokuona, lakini leo nashangaa nimekuwa jasiri dhidi ya Sumaiya, mwanamke aliohadisiwa kwenye vitabu vya mitume. Maana nimekuwa kama udongo ulionyeshewa na mvua, ama moto ulio juu ya bahari ukikusudia kumchoma nguva aliye chini ya maji. Ni kweli nalala, ila nikikuwaza tu kama sijalala basi tachelewa kupata usingizi.
Umeongea mengi, lakini mpaka sasa sijajua ni nini dhumuni la maneno yako.
Uko sawa, huwezi kuona dhumuni, ila natamani uwe muhanga wa jeraha la ncha za hisia zangu. Madede, nahitaji niwe mpenzi wako na tusiishie kwenye upenzi tu. Natamani uje nyumbani kwa mjomba ili niwe mke wako wa halali.
Sasa nimeng'amua unamaanisha nini. Lakini Saya, mimi nipo kwenye mahusiano na siwezi nikaacha mahusiano kuanzisha mahusiano mengine. Huoni kama itakuwa ni dhuluma?
Madede.
Usiongeze neno, maana sina namna nyingine zaidi. Dogo, twende.
Madede, nakupenda.
Koma wewe, unanishika kama nani? Unanishikaje bila ridhaa yangu?
Maskini wa mali wewe mpaka akili. Tena sikiliza wewe nikueleze. Usio unaenda kunifuatilia kwa unanishikashika. Sisi wanawake sasa hivi tunapenda hizi. Napenda pesa wewe.
Kaka, hebu twende. Kaka, hii ni dharau leo kisiri. Yaani tutateseka mpaka lini kwa huyu mwanamke? Yaani mbele yangu, mbele ya macho yangu unakuona unapigwa makofi kilamba tu pa pa pa. Mimi nijisikiaje? Kwa jigani una maamuzi kaka?
Haya mambo ya kuhusu. Haya mambo ni ya watu wazima. Ni aheri niue undugu kuliko kupoteza penzi la Nene.
Hey, karibu Mtalikwa.
Kuletea kuni.
Tena umeniwahi. Sasa hivi nilikuwa nataka nielekee polini nikateme kuni.
Ndio ujue mawazo yako ni yangu.
Kweli leo nimeamini unanipenda. Ubarikiwe na Mungu, sawa? Sasa unaenda haraka haraka, inabidi leo usubiri ugali nipike, maana hapa nilikuwa nataka niende kwenye kuni. Kwanza ishachuma. Yule kwanza ugali wewe wa msusa.
Ugali. Wewe nahitaji shughuli zako hapa. Inabidi nirudi nyumbani.
Basi sawa, nashukuru eh. Baadaye je la juisi. Mtalikwa. Nakuomba mara moja. Naomba tukakae pale, kuna kitu nataka nikwambie.
Nakusikiliza.
Naona aibu kumwelezea haya ninayotaka kumwambia. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Lakini basi nitakwambia siku nyingine.
Ukiwa tayari kuniambia, usisite, niambie.
Sawa, usijali.
Amini yenu.
Poa, karibu.
Kwege.
Niambie Madede.
Kwa nini unanichezesha ukuti ukuti na hali ya kuwa mimi ni mtu mzima? Kwa nini usiniambie kitu nikaelewa? Tambua nakupenda Kwege.
Labda nikushauri kitu Madede.
Mwanamke sio mtu mzuri. Mwanamke anaweza kukufanya uwe na furaha kipindi ambacho una huzuni, na mwanamke huyo huyo Madede anaweza kukufanya uwe na huzuni kipindi ambacho una furaha. Si kila king'aacho ni dhahabu, Madede.
Tatizo watu wa mjini mna maneno magumu sana. Umemaanisha nini kusema hivi?